Kiongozi aliyepinduliwa wa Myanmar Aung San Suu Kyi alihudhuria kikao cha kesi yake kupitia video hii leo, ikiwa ni mara ya kwanza kwa mawakili wake kumwona tangu kukamatwa wakati wa mapinduzi ya Februari mosi. Wakati huo huo, wafuasi wake waliendelea kuandamana katika miji kadhaa ya nchi hiyo wakikaidi amri ya kutofanya maandamano siku moja baada ya kutokea ghasia mbaya kabisa tangu mapinduzi ya kijeshi ambapo karibu watu 18 waliuawa na polisi jana Jumapili. Suu Kyi mwenye umri wa miaka 75 alionekana katika hali nzuri ya afya wakati wa kikao mbele ya mahakama katika mji mkuu wa Naypyidaw, alisema mmoja wa mawakili wake. Kiongozi huyo aliongezewa mashtaka mawili zaidi hii leo na kesi yake itasikilizwa tena tarehe 15 mwezi huu. Umoja wa Mataifa unatarajia kuchangisha karibu dola bilioni 3.85 hii leo katika juhudi za kuzuia janga kubwa la njaa linalowakumba wananchi wa Yemen. Umoja huo unasema kwamba maisha katika taifa hilo linalokabiliwa na vita ni mabaya kabisa na watoto wanaishia katika aina fulani ya kiama. Zaidi ya mataifa 100 na wafadhili wanashiriki kwenye mkutano huo ambao kwa sehemu kubwa unafanyika kupitia mtandao na kusimamiwa kwa pamoja na Sweden na Uswizi, na unafanyika wakati Wahouthi wa Yemen wakizidisha mapigano wakijaribu kuchukua udhibiti wa jimbo la mwisho la kaskazini linaloshikiliwa na serikali la Mibid. Mwaka jana Umoja wa Mataifa na washirika wake walipokea dola bilioni 1.9, kiasi ya nusu walichokihitaji, lakini msaada ukapungua sana mwaka uliopita kutokana na janga la korona na kuporomoka kwa uchumi duniani. Na wizara ya mambo ya nje ya Iran imekanusha vikali tuhuma za waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kwamba Teheran ilihusika na shambulio la hivi karibuni dhidi ya meli kubwa ya kusafirisha magari inayomilikiwa na Israeli kwenye guba ya Oman. Netanyahu aliambia kituo cha redio cha taifa Kan kwamba wana uhakika ni kitendo kilichofanywa na Iran katika kushambulia meli ya MV Hios wiki iliyopita ilipopigwa na silaha kwenye guba ya Oman. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Iran Said Khatibzadeh ameuambia mkutano wa waandishi wa habari leo kwamba wanakanusha kwa nguvu zote kuhusika na tuhuma hizo ambazo anasema hazina msingi wowote. Haijafahamika bado ni nini kilichosababisha milipuko miwili kwenye meli hiyo iliyokuwa inasafiri kutoka Saudi Arabia kuelekea Singapore.